Asante sana msikilizaji wa Faith Victory Radio, na kipindi ambacho hewani hivi sasa ni Victory Base na mimi ni Paul Mashauri. Utatuia radhi kwamba tumechelewa kurusha kipindi hiki kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, lakini imependeza Mungu wakati huu kuweza kuwa pamoja na mimi ili kuweza kusikiliza kile ambacho Mungu amekuandalia kwa ajili ya usiku huu. Kuna vijana wengi ambao pengine leo hii wangetamani kuelewa nini ambacho wanatakiwa kufanya ili basi waweze kufikia yale malengo ambayo wamejiwekea katika maisha yao. Naamini ya kwamba hata wewe hapo ulipo unatamani kuwa mtu fulani siku moja, na ndio maana pengine au unaenda shule, unasoma kwa bidii ili uweze kufika labda chuo kikuu na upate nafasi ya kufanya ile kazi ambayo umekuwa ukitamani kuifanya toka ukiwa mtoto mdogo. Kwa leo hii tutazungumzia masuala mazima ya kuhusu unawezaje kujiandaa ili kuweza kufanya kazi ya ndoto yako. Kwa lugha nyingine tutasema tunazungumzia kuhusu career. Na napozungumzia career, nazungumzia vitu vyote vile ambavyo vinaambatana na wewe kuweza kutumia vipaji ulivyo navyo, elimu ulionayo, uzoefu ulionao ili kuweza kuleta tija katika maeneo fulani fulani katika kazi. Unaweza kuwa ni mwanasheria, unaweza kuwa ni mhasibu, unaweza kuwa ni mtangazaji wa redio, unaweza kuwa ni mkandarasi, lakini yote hayo yanaanzia mahala, kuna maandalizi yake. Na leo hii kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tutasaidiana ili uweze kupata, tunaita ni picha kubwa zaidi ya kusaidia kuweza kutembea katika ile njia ambayo Mungu alikusudia uweze kutembea. Nakumbuka wakati tulikuwa wadogo tulikuwa tunauliza maswali mengi sana. Mara nyingi walikuwa wanatuuliza wazazi wetu na wale ambao wametuzidi umri, ukiwa mkubwa unatamani kuwa nani? Nakumbuka wengi walikuwa wanasema natamani kuwa pilot, natamani kuwa mtangazaji katika TV, natamani kuwa polisi, natamani kuwa kiongozi. Hata siku moja nikamuuliza mtoto mmoja, unatamani kuwa nani? Akasema natamani kuwa bosi. Yeye hawezi kutofautisha kwamba bosi anaweza akawa ni mwanasheria, anaweza akawa ni mkandarasi, lakini yeye anachokitamani ni kuweza kuwa bosi. Lakini tunaanzia wapi kuweza kuhakikisha kwamba matamanio yako na kile ambacho unakisikia kutoka moyoni mwako kinakuwa kweli katika maisha yako? Ningependa kuambia ndugu msikilizaji leo hii ya kwamba yote haya lazima yaandaliwe, na maandalizi yake yanaanzia katika ngazi yako ya familia. Je, wazazi wako, walezi wako, wale ambao wamekutunza na ambao wanakusomesha, wanaelewa nini juu ya wewe? Je, wanajua kusudi la Mungu katika maisha yako? Kwa sababu jambo la kwanza kabisa la msingi ni kwamba kabla haujaja hapa duniani tayari Mungu alikuwa na kusudi fulani juu ya wewe. Alipokuwa akikiumba tu, alijua kabisa kwamba siku moja utaenda kufanya kitu fulani katika dunia hii. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia, andiko linasema Mungu anamwambia Yeremia, nilikujua toka ukiwa katika tumbo la mama yako. Ina maana Mungu alipokuumba tayari alikuwa na wewe katika ulimwengu wa kiroho. Akasema, Paul Mashauri, nitakupeleka duniani, nataka uende ukaeneza Injili. Akasema, Mr. Reginald Mengi, nitakupeleka duniani, nataka ukasaidia walemavu. Akasema, Lilian wa Faith Radio Victory, nitakupeleka duniani ili uende ukawe mtangazaji, ukawapashe watu habari njema. Akasema, John Pombe Magufuli, nitakupeleka duniani ili uende ukawavushe wa Tanzania. Akasema, Dr. Martin Luther King Jr., nitakupeleka nchini Marekani ili uende ukabadilishe mgawanyo uliopo kati ya watu weupe na watu weusi. Kwa kila mtu katika dunia hii ambaye ameumbwa, tayari Mungu alikuwa na kusudi ndani yake. Na lazima wazazi wako watambue kusudi lako ni lipi ili waweze kuandaa katika njia sahihi. Leo hii tuna watu wengi sana ambao wako maofisini, wengine ni mafundi, wengine ni marubani, wengine ni wahasibu, lakini hawafurahii kazi zao, hawana mguso ule wa ndani, hawana ule wito. Wanaona kwamba kile ambacho wanakifanya sio calling yao. Ni kwa sababu pengine wazazi wao au wao wenyewe hawakuweza kujua ni nini ambacho Mungu aliwaumba na kuwatengeneza ili kuweza kuja kukifanya hapa duniani. Unapokuwa unafanya kazi ambayo ni nje ya wito wako, ni nje ya calling yako, mara nyingi unajisikia ni mgumu, ni mzito. Hata kama ni asubuhi unataka kwenda kazini, unaona kama vile haistahili kwa wewe kuweza kwenda kazini, kwa sababu hauna ile passion ya kufanya ile kazi. Matokeo yake unakuwa unakosa amani, matokeo yake unaanza kuwa unategea kazini, matokeo yake unakuwa ni mtu wa kusukumwa. Ukiona mtu ni wa kusukumwa katika kazi, basi ujue mtu huyo Hakuweza kujiandaa au kuandaliwa vizuri kuweza kufanya kile kitu ambacho Mungu alimwandalia wakati akimuumba. Ningependa ujiulize hapo ulipo, calling yako ni ipi? Mungu alipokuumba akakuita katika ulimwengu wa kiroho, akasema mimi nitakutengeneza katika mwili ili uzaliwe na mama yako uende duniani. Mungu alikuambia nini kipindi kile? Alisema unakuja kuwa nani? Lazima ukumbuke hilo, kwa sababu ukikumbuka hilo na ukaweza kujua ya kwamba calling yako ni fulani, itakuwa ni rahisi sana kwa kwenda kufikia mafanikio. Si tu mafanikio ambayo wanadamu watasherehekea kwa sababu wewe ni maarufu, una heshima, una pesa, lakini mafanikio kwamba umetimiza kusudi la Mungu. Kwa sababu itafika kipindi katika maisha haya na wewe pia utaondoka kama wengine na utarudi kwa Baba kule mbinguni. Atakuuliza, je, ulitimiza kusudi langu? Na kama wewe ni mzazi unaniangalia usiku wa leo, nataka niongee na wewe kuhusu huyo mtoto ambaye unamlea. Je, calling yake, wito wake ni upi? Unawezaje kugundua wito wa mtoto ili utakapokuwa ukimlea uweze kutambua vipaji alivyo navyo na karama alizonazo na uwezo alionao, umsaidie aweze kukua na kuvitumia vile vipaji vyake na karama yake, ili aweze kuwa ni mtu ambaye atafanya kazi kwa ubora sana, atakuwa ni mtu ambaye atakuwa ni maridadi, atakuwa ni shujaa, mtu ambaye atakumbukwa hata atakapoondoka hapa duniani kwa sababu ya vile vitu ambavyo amevifanya. Atafanya jambo ambalo watu wengine wote wataona ni ugumu, lakini yeye atalifanya kwa sababu amekaa katika kusudi la Mungu. Binafsi napoangalia wanangu Cherish, Jensen na Shairin, nagundua karama tofauti ndani yao. Namuona Mungu ni wa ajabu sana. Watoto ambao wamezaliwa na baba mmoja na mama mmoja, lakini uwezo wao unatofautiana, vipaji vyao vinatofautiana, karama zao zinatofautiana. Mwanangu Cherish anapenda sana kucheza mziki, anapenda sana kuimba, anapenda sana kuchora vitu vya kuonekana. Inawezekana kabisa kusudi la Mungu ndani ya Cherish ni kumtengeneza ili mtoto huyu aweze pengine akawa ni kinara katika eneo la mziki, pengine akawa ni kinara katika eneo la kutengeneza vitu ambavyo vinaonekana kama sinema, awe ni mbunifu kama architecture, kwa sababu anaona in visuals. Lakini mwanangu Shairin, yeye anapenda sana hesabu, anapenda sana kuchora. Inawezekana pia akaja kuwa ni mwanasayansi mkubwa, ni mrusha ndege na kadhalika. Lakini watoto hawa wanatofautiana. Ili uweze kujua karama au tunaita ni vipaji alivyonavyo mtoto wako na kusudi la Mungu ndani ya mtoto wako, lazima uchukue muda kuwachunguza hawa watoto wanapenda vitu gani. Lazima upate nafasi ya kuwafanya waweze kuelewa vitu vingi, waweze kuchezea vitu vingi, wapeleke maeneo tofauti, wakutanishe na watu tofauti, wape masomo tofauti toka wakiwa wadogo. Hapa nazungumzia umri kuanzia miaka 2 mpaka miaka 10. Watoto waweze kupata exposure ya kuona na kujaribu vitu mbalimbali, na waweze kugundua mtoto huyu anapendelea nini zaidi. Mara nyingi watoto wengi wanashindwa kutambua vipaji vyao kwa sababu pengine wazazi hawakuwa expose, hawakuwapeleka katika vitu vingi ili wagundue mtoto anapenda nini. Lakini kama una nafasi, kwa mfano ukapeleka mtoto wako katika maeneo ambayo watu wanapiga vyombo vya muziki, unaona je, mtoto huyu atatamani naye kushika kile chombo, atatamani kuigiza, kuimba kama wengine. Akifanya hivyo, mzazi lazima ugundue kwamba mtoto huyu pengine kipaji chake na matamanio yake ni katika eneo hilo. Hali kadhalika mpeleke mtoto katika eneo ambalo watu wanapika. Inawezekana akaja akawa ni mpishi mkubwa ambaye atakuja kuendesha hoteli kubwa duniani. Aje awe kama kina Colonel Sanders ambao walianzisha mpaka tunaita ni recipes zao, waanzilishaji wa KFC. Pengine mtoto wako anaweza akawa ni mwanabiolojia mkubwa, akaja kuwa ni daktari. Mpeleke kwenye mimea mbalimbali. Angalia, je, anapenda kuchezea mimea, anapenda kuangalia aina mbalimbali ya miti, anafurahi anapoona wanyama, anapoona ndege. Haya ndio mambo ambayo yatakusaidia kuweza kujua kipaji cha mtoto. Kwa sababu hata kama itafika kipindi ambacho unataka kumshauri mtoto wako labda achague masomo fulani katika maisha yake, usifanye kosa mzazi kumshawishi mtoto achukue masomo ambayo unadhani pengine yatakuja kumpatia pesa nyingi sana. Usimlazimishe mtoto wako achukue masomo kwa sababu na wewe umechukua masomo hayo ili awe kama wewe. Unatamani mtoto wako pengine awe ni mwanasheria kama wewe, unatamani awe ni mwalimu kama wewe. Mimi ninachokijua ni kwamba Mungu alipokuwa akimuumba kila binadamu, alikuwa anajua binadamu huyu ni jawabu kwa tatizo fulani katika dunia, ni jibu kwa swali fulani ambalo wengine wanalo katika dunia.
Swali ambalo Mungu anataka wewe ujibu katika dunia hii sio swali ambalo Mungu anataka mwanao ajibu katika dunia hii. Mpe mtoto wako nafasi ya kuweza kufanya kile ambacho Mungu alitaka afanye, ili na wewe awe na amani na furaha katika maisha yake. Na kitu ambacho wengi pia tunakosea ni kwamba tunadhani pengine mtoto akisoma masomo fulani, ukimwandaa kuwa mtu fulani, ndio atakuja kuwa na umaarufu, atakuja kuwa na mafanikio makubwa na kadhalika. Lakini ukweli ni kwamba mafanikio halisia si ya kile kitu ambacho sisi binadamu tunakiangalia. Mafanikio halisia sio kwa sababu utatengeneza pesa nyingi sana. Kuna watu ambao Mungu ameleta hapa duniani kuja kuleta amani kwa wengine. Unamwangalia mtu kama Nelson Mandela. Unamwangalia mtu kama Mahatma Gandhi. Unamwangalia mtu kama Julius Kambarage Nyerere. Unamwangalia mtu kama George Washington Carver. Unamwangalia mtu kama Elizabeth Glaser. Hawa watu sio kwamba walifariki wana hela nyingi sana. Inawezekana una pesa nyingi kuliko wao, lakini katika dunia